Wananchi mkoani Katavi wamefurahishwa na ujio wa timu ya madaktari bingwa kutoka Marekani, huku wakidai ujio wa madaktari hao utawasaidia kupunguza gharama za kusafiri nje ya mkoa kufuata huduma za matibabu, hasa katika suala la upasuaji wa uvimbe. Wakizungumzia ujio huo, wananchi hao wamesema hiyo itakuwa ni baraka kwao, huku mmoja akionyesha uvimbe alionao shingoni ambao amekosa pesa ya kwenda nje ya mkoa kwa ajili ya matibabu.
Kama mimi hapa uvimbe huu hapa nishaambiwa, nimeenda hospitali wakaniambia niende Muhimbili. Kwa hali nilionayo siwezi kwenda Muhimbili, hela sina. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nipo nyumbani. Naomba sana wafike hao madokta bingwa, watanisaidia na nitapona.
Kipato kinakuwa ni kidogo, huwezi ukamwondoa hapa mgonjwa kumpeleka sehemu ambayo ni Itigi labda, au unakuta umwende Mwanza, lakini wanakuja kutufuata hapa hapa.
Tuna wananchi ambao wana hali za chini. Kwa hiyo tunasema kwa ujio wa madaktari hawa, madaktari bingwa kutoka Marekani kuja kutupa matibabu kwa bila kiasi cha huduma ya pesa yoyote, kwa kweli tunasema ni Mungu tu ashukuriwe.
Akitoa taarifa ya ujio wa madaktari hao, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Tanganyika Shabani Juma amesema wamefanya hivyo ili kuwapunguzia mzigo wananchi wa kipato cha chini ambao hawawezi kumudu gharama za matibabu nje ya mkoa, huku mganga mkuu wa wilaya hiyo Dr. Alex Mrema akidai moja ya huduma zitakazotolewa ni pamoja na upasuaji wa kichwa.
Niwaombe wananchi wote ambao wanazunguka maeneo yetu ya Tanganyika, lakini pia walioko mkoa wa Katavi na walioko mkoa wa Kigoma, Tabora, tunawakaribisha kwa sababu huduma hizi zitatolewa bure. Huduma hizi ni muhimu na ni huduma ambazo ni mara chache sana kuzipata, kwa sababu ni huduma ambazo huwezi kuzipata kwa gharama nafuu, utazipata kwa gharama kubwa. Lakini hapa sisi tumeona umuhimu wa kuzileta huduma hizo hapa ili kuwasaidia wananchi wenye kipato cha chini ambao hawawezi kuzipata hizo huduma mbali. Lakini pia tunafahamu kabisa kuna watu wengine wanaendelea kupata madhara au wanaendelea kupata shida kwa kutokana na kutokuwa na uwezo wa kwenda kuzifikia hizi huduma mbali, kwa sababu wanahitaji kusafiri, wanahitaji fedha ya chakula ili waweze kuzipata huduma wanakotakiwa kwenda kuzipata.
Tutakuwa na wataalamu wa kufanya operesheni za kichwa. Nikisema operesheni za kichwa zinahusisha sehemu yote ya uso, lakini ndani ya ubongo, lakini uvimbe wowote utakao kuwepo ndani ya kichwa. Kitaalamu tunaita craniofacial surgery. Lakini tutakuwa na wataalamu watakaokuwa wanafanya upasuaji wa general surgery. General surgery tunamaanisha upande wa tumbo lote, kuanzia sehemu ya ini pale kwenye mfuko wa chakula, ule mfumo wote wa utumbo mwembamba, mfumo wa utumbo mpana mpaka sehemu ya kutoa haja kubwa. Lakini tutakuwa na wataalamu wa mfumo wa uzazi, wa via vya uzazi, kuanzia kwenye mirija ya mayai, kwenye mfuko wa mayai, mirija ya uzazi, mfuko wa kizazi, lakini na eneo lote la kizazi. Lakini tutakuwa na wataalamu wao kwenye mfumo wa mkojo. Kwa hiyo kuanzia kwenye uzalishaji kwenye figo, mirija ya kukusanyia mkojo kupeleka kwenye kibofu, kutoka kwenye kibofu mpaka kutoa nje. Kwa hiyo ni wataalamu ambao upatikanaji wake ni wa shida ndani ya eneo letu na ndani ya mkoa wetu, lakini na upatikanaji hata kuwapata, huwezi ukafika pale ukaanza kutibiwa siku hiyo, utakaa kwenye listi tena usubiri kufikiwa.
Naye mkurugenzi wa shirika la The Norbert Friends Mission Joel Yalanda amesema kwa kutambua mzigo unaobebwa na serikali, hivyo shirika limeamua kusaidia katika suala la matibabu ya upasuaji ambalo limekuwa ni tatizo katika jamii.
Maendeleo ni tabia ya kuzaliwa na si uwezo wala cheo cha mtu. Hivyo shirika la Norbert and Friends Mission kwa kutambua mzigo unaobebwa na serikali yetu, tumeona tushiriki pamoja katika kupunguzia mzigo serikali wa kutumia fedha nyingi kwenye upande wa upasuaji ambao imekuwa ni changamoto kubwa kwa watu wetu, kwa jamii zetu na kwa wananchi wetu.
Timu ya madaktari hao wasiopungua 18 inatarajiwa kuwasili Aprili 6 mwaka huu, na kundi la pili la wataalamu hao wasiopungua 20 litawasili Mei 4 mwaka huu.